Linahusu maombi ya kibali kwa ajili ya kufungua shauri dhidi ya serikali, ambapo serikali shauri lilikuwa linahusu lilikuwa limefunguliwa na wakili msomi Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali ambao walikuwa wanailalamikia serikali kwa namna ya mwanasheria mkuu wa serikali, mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbeya pamoja na waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na lalamiko lao kubwa wakati linafunguliwa shauri ilikuwa ni katazo la OCD kuhusu kuruhusu maandamano, kupokea na kuruhusu taarifa ya maandamano ya amani ambayo yalikuwa yamekusudiwa kufanyika toka tarehe 9 mwezi wa 11 katika jiji la Mbeya, kama ilikuwa ni mpango wa uzinduzi wa maandamano kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo walikuwa wanadai. Sasa sitaingia kwenye hayo mambo walikuwa na yadai kwa ajili ya muda, lakini zaidi zaidi kwa mfumo au nature ya mashauri haya, kabla hujaenda kulalamikia maamuzi ya OCD, lakini pia maamuzi ya waziri au mamlaka fulani ya umma, unatakiwa uombe kibali, leave, tunaita leave kwa lugha ya kisheria. Kwa kwenye maombi haya, maombi yaliyokuwa yanatarajiwa yalikuwa ni yana madai makubwa mawili. Dai la kwanza ilikuwa ni kwa lugha ya Kilatini tunaita maombi ya certiorari, kuja ku certiorari na mandamus. Kwa certiorari kwa namna ya kwamba ilikuwa ni kuiomba mahakama iruhusu waleta maombi ambao ni Boniface Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali waweze kufungua shauri kuitaka mahakama kwanza i set aside, ikwash, itupilie mbali amri ya mkuu wa polisi wa wilaya. Ya pili, ombi tarajiwa la pili lilikuwa ni kumtaka waziri kuiomba mahakama imlazimishe waziri wa mambo ya ndani aruhusu maandamano yafanyike ambayo yalikuwa yanakusudiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023, na waratibu wa maandamano haya walikuwa ni hawa ambao ni waleta maombi. Lakini wakati maombi haya yamefunguliwa, upande wa serikali walikuja na mapingamizi, ambapo kulikuwa na pingamizi matatu. Pingamizi la kwanza lilikuwa linahusu kwamba upande wa waleta maombi walikuwa hawajakamilisha mchakato wa ndani, mchakato wa kudai haki ndani ya mfumo wenye mamlaka ambao ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Na pingamizi la pili lilikuwa ni kwamba kulikuwa kwamba maombi yalikuwa na mapungufu kwa sababu hakuunganishwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP. Na sababu ya pingamizi ya tatu ilikuwa ni kwamba maombi haya yamekuwa overtaken by event, yamepitwa na wakati kwa sababu kwa hoja zao za upande wa serikali zilizoletwa na upande wa serikali, kwa sababu wanadai maandamano yalipangwa yafanyike tarehe 9 mwezi wa 11 na waleta maombi yao yamekuja kukubaliwa kusikilizwa mahakamani baada ya tarehe 9 mwezi wa 11, lakini maombi haya yalikuwa yamekwisha kufunguliwa kutoka tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2023, na kufunguliwa kwa maombi yao tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2023 ilikuwa ni kutokana na kwamba baada ya jitihada zote kufanywa ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani, kuanzia Jeshi la Polisi katika wilaya ya Mbeya ambao ndio walikuwa na mamlaka ya kupokea taarifa, lakini rufaa kwenda kwa waziri wa mambo ya ndani kutojibiwa. Kwanza kukataliwa kwa taarifa, lakini baada ya rufaa kupelekwa kwa waziri, waziri hakujibu na mpaka leo hajajibu. Na sisi kwa upande wa waleta maombi, hasa hususan mimi kama wakili, tulitafsiri na tulikuwa na mwongozo wa kisheria kupitia Maamuzi mbalimbali ya kimahakama ambayo yalikwishawahi kufanywa na majaji na majaji wengine, kwamba kitendo cha waziri wa mambo ya ndani kukalia kimya rufaa, kutoisikiliza, na ili hali anaona kabisa kwamba azimio la kufanya maandamano lilikuwa linatakiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 11 na zilikuwa zimebaki siku mbili kabla, bado hatoi maamuzi. Basi tuliona kwamba, tulitafsiri ya kwamba tayari yeye ameamua kuitelekeza rufaa na sisi tumeshachukua hatua zote za ndani za mfumo wa kiserikali, mfumo wa kitaasisi ili kuweza kupata hiyo haki. Ndio maana tukaja mahakamani. Tulikuwa tunasema, tulikuwa tunaona hayo pande zote mbili tulipata nafasi ya kutetea hoja zetu, lakini maamuzi ya mahakama yamekuwa ni kwamba tulipaswa kusubiri maamuzi ya waziri wa mambo ya ndani, kusikilizwa rufaa ya waziri wa mambo ya ndani. Kwa tafsiri hiyo niweze kusema kwamba tusubiri, tumeambiwa tusubiri maamuzi. Kwa tafsiri nyingine kwamba tusubiri maamuzi ya waziri wa mambo ya ndani atoe maamuzi yake ambayo yalikuwa ni malalamiko dhidi ya OCD. Kwa ushauri ambao nimezungumza na wateja wangu ambao ni wakili Mwabukusi pamoja na Mdude Nyagali ambaye alikuwa ni mdai namba 2, mleta maombi namba 2, ni kwamba wafuatilie rufaa yao kwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa sheria haijasema kwamba, haijampa mipaka waziri wa mambo ya ndani kwamba atoe maamuzi baada ya muda gani, baada ya kupokea barua ya rufaa au malalamiko ya rufaa. Haijasema. Kwa hiyo kama haijasema, kama ataamua kukaa nayo miaka yote, atajua hiyo ndio mfumo wa nini wa sheria yetu. Lakini ukiangalia sheria na vifungu ambavyo vinaongoza utoaji wa taarifa za maandamano, nasema masaa 48 kabla ya kufanya maandamano utoe taarifa. Ndio maana kuleta tarehe 7 ndio ilikuwa msingi wa kuleta tarehe 7 maombi haya mahakamani, kwa sababu tayari zilikuwa zimebaki siku 2. Lakini kwa sababu mahakama ina utaratibu wake wa kusikiliza mashauri, ndio maana tukachukua muda mrefu takriban mwezi kuweza kuyasikiliza. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa maamuzi ya mahakama kwa siku ya leo, na hicho ndio kilichojiri. Baada ya kuyasoma huo uamuzi mdogo tunaita ruling, kwamba hawana nia ya kukata rufaa, kuyakatia rufaa kwenda mahakama ya rufaa, wataangalia njia nyingine sahihi ya kuweza kuipata hii haki, ikiwemo kuendelea kudai kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani kuhakikisha kwamba anafanya maamuzi, ili sisi tutajua kwamba hayo